Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hii ndo posti ya Haji Sunday Manara. Inawezekana utawala wao hauna mbwembwe kama za Haji Manara na umekosa umaarufu kwa baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini, lakini anathubutu kuandika utawala huu wa soka la shirikisho nchini TFF ndio utawala unaoonyesha mafanikio makubwa na maendeleo ya uwanjani kwenye mchezo huo kuliko utawala wowote huko nyuma. Hebu tuanzie miaka ya 60 baada ya uhuru hadi sasa, tukiyatembelea maneno ya Chairman Mao ya no research, no data, no right to speak. Nani anaweza kulinganisha mafanikio ya utawala huu wa sasa na TFF zilizopita? Ngoja nikueleze machache kisha unijibu swali langu pendwa. Kwa mara ya kwanza baada ya uhuru, Tanzania imeandaa mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, yani AFCON Under 17. Baada ya miaka 39, Tanzania imeshiriki fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON. Baada ya miaka 10, Tanzania inarejea tena kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN. Hapa sote tunajua yani kufuzu kwetu kwa AFCON na CHAN ni ndani ya mwaka mmoja huu wa 2019. Haipo TFF yoyote huko nyuma, na hata tukisema FAT iliyowahi kuiwezesha nchi hii kubwa kufuzu katika mwaka mmoja wa mashindano hayo yote kwa wakati mmoja. Fact isiyogusika hiyo. Kufuzu tena kwenye AFCON Under 17, kuchukua ubingwa wa CECAFA kwa timu yetu ya Under 20. Kuchukua ubingwa kule Kampala, timu yetu ya taifa ya vijana kushinda CECAFA kule Burundi. Kushinda kikombe tena kwa timu ya vijana kule Botswana na Rwanda. Kushinda kwa timu za taifa za wanawake kubwa na ile ya vijana mashindano mbalimbali ya COSAFA na CECAFA na kule Afrika Kusini pamoja na Rwanda. Lakini pia kuiwezesha Taifa Stars kwenda kwenye makundi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2020 kule nchini Qatar. Ni waarifu hayo yote yamefanyika katika kipindi cha miaka miwili tu. Tena mengi kati ya hayo ni mwaka huu 2019. Sasa nani anaweza kunyoosha kidole juu akanitajia TFF au hata FAT ambayo katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili wamefanya makubwa yote haya? Ndiyo maana nilimsafiria Chairman Mao, ambapo mimi nimeandika makala hii ni muhimu na mumuhimu wa falsafa zake nilizozikalia darasani. Haivumiliki kabisa kuupinga ukweli ulio wazi, na tutafanya dhambi kuu isiyohitaji usamehevu wowote ule. Tanzania kwa miaka mingi tumekuwa pombe ya ngomani, kila aliyepo anajichotea tu. Almuhimu uwe na chombo cha kunywa, iwe kikombe, iwe glasi, iwe kopo na hata kifuu, we twende tu. Ila sasa heshima yetu inaanza kurejea taratibu, na sasa tukiwa uwanjani wenzetu Afrika wanasema yes, kuna nchi inacheza. Hapo sijaongea mafanikio makubwa ya klabu ya soka ya Simba msimu huu, kwa kuwa klabu ya kwanza tokea uhuru kufuzu hatua ya robo fainali kutoka katika makundi ya group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nawezaje kuacha kuitaja TFF? Hii ni mafanikio Simba msimu uliopita, ilhali wao ndio wenye mpira wao hapa nchini. Sisemi kwamba TFF hii haikosei na haijakosea. Mimi msingi wa miaka yangu ni mafanikio uwanjani ambayo ndiyo Watanzania wanayataka. Narudia tena, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sote tunajua wanazo changamoto nyingi sana, mapungufu yao kama binadamu, lakini katika hili la matokeo ya uwanjani wao ni namba 1 katika kulinganisha na nyimati za tawala nyingine za TFF ama FAT huko nyuma. Siku nyingine nikijaliwa nitaandika changamoto au kasoro zao uongozi huu madhubuti ulio chini ya Chief Wallace Karia na mtendaji mkuu Emido Kisheti, huyu si mwingine ni Wilfred Kidao. Najua katika eneo hili la ukosoaji mimi ni mzuri zaidi kusifia, hivyo nina imani nitawafurahisha sana wakosoaji na tawala hii bora kabisa ya soka nchini Tanzania. Have a nice weekend. Alimaliza Haji Sunday Manara. Hii ndio makala ndefu ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuiandika katika ukurasa wake wa Facebook, akiweza kueleza mambo kadhaa ambayo shirikisho la soka hapa nchini Tanzania ni TFF limeweza kutenda, ikiwemo leo ni siku ambayo rais wa TFF na uongozi wa awamu hii unatimiza miaka miwili tangu uweze kuingia madarakani. Kama tunakumbuka, katika kipindi cha kampeni za uchaguzi wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF waliweza kutangaza ile first 11 ya Wallace Karia ambayo aliweza kutangaza mambo kadha wa kadha ama zile ahadi ambazo angeweza kuzitekeleza endapo Angeteuliwa kuwa rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania ni TFF, na kadha wa kadha tumeona mambo ambayo yameweza kuyafanya ikiwemo kuvunja historia mbalimbali ambazo zimekuwa hazijaweza kuvunjwa kwa miaka kadhaa. Kama tunazungumzia timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufuzu AFCON kwa takriban miaka 39, historia ilikuwa haijaandikwa, lakini tuliona mwaka huu 2019 timu ya taifa ya Tanzania iliweza kushiriki mashindano makubwa kabisa ya ngazi ya timu ya taifa hapa barani Afrika, nazungumzia AFCON. Lakini pia mambo mengine mengi tu ambayo timu ya taifa imeweza kuyafanya, lakini vilabu pia tumeona klabu ya soka ya Simba ikiweza kushiriki hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo tunazungumza tangu uhuru, hakuna klabu ambayo ilikuwa imeweza kufanikiwa kutoka group stage kuweza kutinga hatua hiyo. Kwa hiyo so far TFF hii imeonekana kuna mwanga fulani wa mafanikio, japo kuna changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiikumba TFF. Kama tunazungumza msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara kulikuwa hakuna mdhamini, lakini tumeona changamoto hiyo imeweza kutatuliwa, kwani mdhamini ameshapatikana na ameanza kufanya kazi msimu huu. Namzungumzia Vodacom ambaye ameichukua ile tenda ya kuhost ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kulikuwa na changamoto ya viporo sana msimu uliopita na changamoto nyingi kutoka kwenye ligi, lakini so far tunaona TFF na bodi ya ligi waliweza kujipanga vizuri, na msimu huu wameahidi kutokuwa na changamoto nyingi kama zilizokuwepo msimu uliopita. Though tumeshaona kuna changamoto zimeanza kuwepo kama kuahirishwa kwa mechi na kureschedule zile ratiba, lakini so far tunaamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri kuliko ambavyo walifanya msimu uliopita. Kwa hiyo hii TFF imeonyesha pia mwanga kuelekea ile nchi ya ahadi ambao Watanzania wengi na wapenda soka wengi wamekuwa wakiiota kupitia nchi yao pendwa kabisa ya Tanzania. Timu nyingi za vijana zimekuwa zikifanya vizuri kuanzia under 17, under 20 tumeona imeshinda kombe juzi pale nchini Uganda, lakini pia program mbalimbali za vijana na coaching zimekuwa zikifanyika chini ya uongozi huu wa shirikisho la soka hapa nchini, nazungumzia TFF. Hasa wewe sijui una tathmini gani kuhusiana na miaka miwili ya rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia? Hebu ni drop comment yako, we kuna changamoto gani ambazo umeziona kutoka kwa Wallace Karia? Drop comment section hapo chini, alafu mimi nitapita nazo. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.